Yesu yupo kututetea. Usimwogope shetani, usimwogope kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna tofauti kubwa kati ya Mkristo tu na Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bali iwapo Mkristo huyu hajajazwa na Roho Mtakatifu, yeye yuko katika mwendeleo wa kuwa Mkristo. Naona yeye amekiri kuamini jambo hilo, anafanya kazi kulifikia hilo, bali Mungu bado hajampa roho huyo, Roho Mtakatifu. Yeye bado hajafika lile lengo pamoja na Mungu ya kwamba Mungu ametambua jambo hilo. Kwa hiyo ukiona hujajazwa, hujakataliwa, upo katika mwendelezo, kaza mwendo ujazwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalieni, ni wapi tuna madhihirisho ya Roho Mtakatifu miongoni mwa makanisa ya Kiprotestanti siku hizi? Wapi tuna matendo makuu ya miujiza, ishara na ajabu miongoni mwa makanisa ya Kiprotestanti? Kanisa gani limejaa ishara, miujiza na ajabu? Hakuna. Leo hii mpaka watu wanatunga, anaambia mtu tembea hivi, mwingine teremsha mate, mwingine jifanye kuparalyze. Yesu alikuwa hayuko hivyo. Yesu alikuwa achagua wagonjwa wale ambao hawajapona, kamera na delete, ilikuwa iko hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wanaweza kupeleka wagonjwa ambao hawajulikana wametoka wapi, 20 wote wanapona. Mgonjwa anayejulikana na watu kwamba huyu ni mgonjwa, unashangaa amerudi mgonjwa vile vile. Kuna watu tumeona wakiwa wanatupa magongo leo wako stage na magongo yao. Wako ambao tunawafahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haiko hivyo. Kwa Yesu ilikuwa hivi. Kazi rahisi. Mimi naamini yote, msipoamini mtanikuta naamini hapa. Mtabaki hapo naamini. Mimi siwezi kumtilia shaka Mungu hata siku moja. Mstari wa 35. Mstari wa 23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka. Lakini makutano alipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Simple. Amekufa anamshika tunyanyuka. Na ukifanya kwa imani wananyanyuka. Leo hii ukiambia mtu na mtu kanisa fulani mtu amefufuka, watu wanasema kabisa amefufuka. Alikufa kabisa. Unamaanisha kabisa. Yaani jinsi alivyomuoga, amini kama inatokea. Yaani kabisa anasema hivi kabisa ikufa anayejua mimi. Unakufa ya nani anayejua nani? Hata mtu ukifa unafufuliwa na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo na ashukuriwe. Anasema mstari wa 32, hata hapo walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Mkutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Kwa hiyo matendo haya yanaonekana kupitia Yesu peke yake. Wewe ombea mgonjwa kwa jina la Yehova aponi. Ombea kwa jina la Yehova Rafa, Yehova Shama, Yehova Manase aponi. Elohimu aponi. Sema naomba kwa jina la Muhammad aponi, kwa jina la Musa aponi, kwa jina la mitume wote aponi, kwa jina la Yesu Kristo yu hai lazima apone. Hiyo ndio jina tuliyopewa na damu chini ya jua tuweze kuokolewa kwalo. Sasa Yesu alipokemea pepo na mgonjwa akapona. Iya. Kwa hiyo magonjwa ni pepo. Anasema, lakini Mafarisayo akasema kwa nguvu za mkuu wa pepo anatoa pepo. Unaona? Yaani watu wengi sana wanapenda kumsikia sana shetani kuliko Mungu. Hata mtu akiponya kialaza namna ni mazungumzo hayo. Yule alikuwa alitengenezwa, ile ni geresha. Hawaamini kama Mungu leo anaponya. Sasa taarifa, Mungu anaponya, unataka kuthibitisha, njoo hapo utaona Mungu anaponya na utawakuta aliyowaponya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nijue kama Uliwahi kuombewa na ukapona chochote? Nyosha mikono. Sasa kanisa zima, eh? Hii mikono yote si ishara watu wamepona. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema watu hawaponi, mwambie njoo kanisani kwetu. Atajua watu wanapona. Injili ziko mbili. Iko ya manabii wa uongo. Wafilipi 1:15 anasema wako watu wanaohubiri injili kwa nia njema, wako watu wanaohubiri injili kwa nia mbaya. Wa nia mbaya wapo na wa nia njema wapo. Nia mbaya wanauza hata uponyaji, wakati anayeponya ni Yesu, anayechukua hela ni raia. Hivi si wizi huo? Na ukisoma katika Mathayo 18 amesemaje? Mmepewa bure, toeni bure. Lakini wazee, toa sadaka kusindikizia muujiza. Pale katika mlango mzuri kuona sadaka kusindikizia muujiza. Walisema sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu nyanyuka. Yule bwana alinyanyuka alitoa hela. Unajua injili ya leo kwa asilimia kubwa watu wanahubiri tofauti na injili ya Yesu mwenyewe na mitume wake. Leo watu wameangalia zaidi maslahi. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, mstari 35. Mathayo 9:35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Hivi unavyowekea mkono, jijuze sasa ndio. Yaani unavyowekea mikono, ukishaona macho yanasinzia, hiyo ni ishara unaingia katika ulimwengu wa usingizi, si ndio? Ukishaona unawekewa mkono, jua sasa ndio napona. Yaani mkono umewekwa tu, jua uponyaji wangu tayari. Usijiulize nitapona, unaweza kumtia shaka Muumba wa mbingu na nchi? Haiwezekani. Jua kila tatizo limeisha, anasema aliponya magonjwa yote. Na anasema kazi nizifanyazo mimi ninyi nanyi mtazifanya. Ndio hizi za kuponya magonjwa yote. Kwa hiyo ukiombewa, anayekuponya ni Yesu kupitia huyo anayekuombea. Ndio anasema ziko wapi ishara? Leo ishara nyingi sana ni fake. Watu wanalipa watu mikoani, wanaleta mikoa mbalimbali na magari. Lakini mimi na ujasiri kwamba mlete mgonjwa ambao unamjua na anaamini atatoka hapa kama amepona. Mgonjwa wote ambao unamjua ni mgonjwa na anaamini ana ugonjwa wote, mlete hapa, atatoka hapa akiwa amepona. Kigezo naamini tu. Sababu nimesema yote inawezekana kwake aamini. Asipoamini sina cha kumsaidia. Sasa kanisa la Mungu anasema sasa karama 9 za kiroho pamoja na matunda 9 ya ule mti na kadhalika. Sasa jambo la kwanza, ulianza kula tunda la mti huo. Lazima uwe na karama 9 na matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Karama 9 zinapatikana katika Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 4. Matunda 9 ya Roho Mtakatifu yanapatikana katika Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 22. Anasema hii sasa ni kwa waamini. Hii ni kwa waamini. Now just let me say this. Hebu niseme hii. With all my heart, kwa moyo wangu wote, so that you will see what I'm trying to get to you, ili mjue kile ninachojaribu kuwapeni. I certainly believe in speaking in tongue. Na pia anasema ninaamini katika kunena kwa lugha. I believe that it is a gift to the church. Naamini kunena kwa lugha ni karama kanisani. I believe that there is a tongue. Naamini kwamba kuna kunena kwa lugha. I have spoken tongue many times myself. Mimi mwenyewe William Marion Branham amenena kwa lugha mara nyingi. Kama amenena kwa lugha mara nyingi, anasemaje? Now, in each local church there is 9 Spiritual gifts that's given to the people. Katika kila kanisa kuna karama 9 walizopewa watu. Hatuzioni karama 9, hao watu hawajajazwa.
Amina.
And that's what you know of 1 Corinthians chapter 12 of speaking in tongues, interpretation. Ndipo unajua karama za Wakorintho wa kwanza 12 za kunena kwa lugha, kufasiri lugha, unabii, neno la hekima, neno la maarifa na vitu vingine. Haya yote yanaujenga mwili wa siri wa Yesu Kristo. Kila kiungo kina karama yake. Every member of the body of Christ is subject to any of those gifts. Kila mshirika wa mwili wa Kristo anawajibika, ana sehemu katika hizo karama. Kila mshirika ana sehemu katika hizo karama. Nabii anasema kila mshirika ana sehemu katika hizo karama. Ukijiona hujapata mojawapo, kuna mahali umepungua, zidi kumlilia Yesu Kristo na kujisalimisha, zitakuja. Na kama kuna watu wapiga kona na wavivu wengi ni waamini. Wakisikia kunena kwa lugha, Pentekoste, Pentekoste ndio hii. Maana nabii anasema, ukisoma katika Malaki 5, Malaki 4:5 anasema, angalieni nitawapelekea Elia nabii kabla kuja siku ya Bwana. Na Elia, roho ya Elia imekuja mara 5. Mara ya kwanza imekuja kupitia Elia Mtishbi, mara ya pili kupitia Elisha double portion, mara ya tatu kupitia Yohana Mbatizaji. Anasema katika Mathayo 11:12, na mtaka kufahamu yeye ndiye Elia ajaye.
Amina. Hiyo ni kweli.
Mara ya nne inakuja kupitia nabii wa mataifa aliyeturudisha katika imani ya mitume na manabii tena. Maana yake anaturudisha katika Pentekoste, katika ishara na maajabu ya Pentekoste. Hivyo waamini wote wanatakiwa kuwa na ishara na miujiza kwenye makanisa yao. Makanisa ya ujumbe yasiyo na ishara na miujiza, hayo makanisa yamekufa. Na hao ndio wakwepa majukumu. Mnikosoe hivi. Ujumbe unaitwa Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Tarehe 14 mwezi wa pili 58, para ya 8 inasema hivi: in each local church there is 9 spiritual gifts that's given to the people. Kwenye kila kanisa la mtaa kunatakiwa kuwe na karama 9. Hivyo ambalo hawana, hilo ni kanisa la mtaa. Nimegundua nasema ambao hawana wako nje. Lazima ziwepo. Ndio maana kama ulikuwa hujui hapa zipo.
Amen.
Hapa kuna watu neno la hekima, hapa kuna watu wanaponyaji kiungu, hapa kuna watu neno kwa lugha, wapo hapa. Lakini wanatimiza Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 14:27 inasema kama kuna mtu anayefasiri na wanyamaze katika kanisa, ndio maana waneni. Kama unafasiri, sema unafasiri, tukuletea wanenaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni wajibu wa kila kanisa la ujumbe kutembea kiroho. Anasema ujumbe unaitwa God's provided way of dealing with the sin, of dealing with people. God's provided way. Tarehe 5 mwezi wa 3 54. The church is to be operated by 9 spiritual gifts. Kanisa linatakiwa liongozwe na karama 9 by the Holy Spirit, kwa Roho Mtakatifu. He has gifts, ana ishara, ana karama. He has signs, ana ishara. He has wonders, ana maajabu kanisani. Lazima yawepo kwenye kanisa la ujumbe. Na kama ulikuwa ujue, waaminio ni kanisa la Roho Mtakatifu. Maana yake huu ni wakati ambao Roho Mtakatifu yeye anaongoza. Roho la Laodikia ni roho ya kidhehebu hapa. Unaona? Hii Laodikia ni roho ya kidhehebu. Ila Roho Mtakatifu hapa ndio pengo la waamini, unaitwa wakati wa bibi harusi. Wakati wa bibi harusi, Mathayo 25, ndio wakati wa waaminio, ni wakati ambao watakiwa watu wote waongozwe na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu aliye ndani ya watu atawageuza ili wakaungane na Roho Mtakatifu aliye mbinguni. Lakini wanasema mtu anafika kanisani anashangaa, hana mudi, haitiki amina, hapo anajiita mwamini. Sio mwamini. Mwamini neno linagusa moyo kwanza. Likigusa moyo anaona kama kuna kitu kinamlipua. Hicho ndio kinaitwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kuna shangwe. Roho Mtakatifu huleta shangwe, huleta furaha. Lakini unakuta watu wametoka kutoka kwenye mkutano wa wazee, Amezaliwa,